Kuna mtu nilimtaja hapa alikuwa akiwatibu watu kwa Suratu Nun, alikuwa anaitwa nani? Sahnun. Nani? Msisahau tena, kesho nitakuja kuuliza jambo hili. Nugaz anaitwa ni mmoja katika watu wa kheri waliopita hapa ulimwenguni akiitwa Sahnun. Sahnuni alikiwatibu watu kwa nuni tu. Umeenda na tezi dume, anaweka mkono wako pale linapokaa tezi dume, anasema nun, tezi dume linaondoka. Umekwenda kichwa kinakugonga, umehangaika, unaweka kichwa chake, anaweka nun, kichwa chochote kinapona. Nun, kichwa kinapona. Alikuwa anaitwa nani? Sahnun. Alivyokufa wakajitokeza baadhi ya wanafunzi wake, eti nao wakiwatibu watu kwa nuni, lakini ndio walikuwa wanawazidishia maradhi. Kwa hiyo alivyokufa Sahnun, wakatokeza baadhi ya wanafunzi wake eti nao wakiwatibu watu kwa nuni, kwa nun, lakini wakiwawekea watu nun, ugonjwa ndio unalipuka. Akatokea mtu mmoja mwenye hikma akawaambia, hadhihi nunu fa aina Sahnun, hadhihi nun fa aina Sahnun. Nuni ndo hii hii, Sahnuni mwenyewe yuko wapi? Sio wewe Mursalina. Kuna watu ambao Mungu amewachagua kama Sahnun, wanafanya kazi hiyo, sio mtu yoyote. Mungu atujalie katika hao madaraka.